Jamani, naombeni ushauri. Kuna sehemu mimi nafanya kazi za ndani, nimeajiriwa hapa nafanya kazi za ndani. Sasa kuna mtoto wa bosi ambaye mimi na yeye hapa hivi tuna mahusiano. Yaani ni mahusiano tulianzaga tu, yani akinikuta jikoni anaanza ananishikashika na mimi yani nakuwa yani nashindwa kujizuia. Sio kwamba eti amenifanyia amenibaka, hapana. Kwa sababu mimi nilimpenda, nilikuwa nampenda tangu mwanzo, maana ni mkaka mzuri, mkaka handsome, mkaka mzuri, mkaka yani mzuri, ukimuona wewe mwenyewe ukimuona yani kama yeye mwanamke yani ukimuona lazima utamtamani. Basi tukaendelea hivyo. Kuna kipindi nikawa nimekaa naye nikamuuliza inakuwaje, yani tuna haya mambo tunayofanya mimi na wewe tunafanya kama nani? Yani tunafanya fanya vipi? Yani mimi na wewe ni nani? Sijui unanielewa vizuri. Akaniambia, oh, usijali, mimi na wewe yani nitawatambulisha wazazi wangu. Unajua sio rahisi, wewe ni msichana wa kazi, unajua familia yetu haitakuwa vizuri. Kwa hiyo subiri mimi nimalize, kuna kitu nataka nifanye, nikimaliza nitakutoa hapa, utaenda utasoma, nitakumalizia kila kitu, yani utakuwa vizuri. Yani mpaka nakuja kutambulisha kwa wazazi wangu, I think hata watakuwa washasahau, sidhani hata kama watakuwa na kikwazo. Basi mimi nikawa na nini, nikaona sawa. Kwa hiyo nikawa nafanya kazi, najitahidi, yani nafanya kazi kwa kujituma, kwa sababu najua pale ni kwa wakwe zangu. Yani nilikuwa najiongeza kiasi kwamba ili hata siku akija kutambulishwa akaambiwa kwamba huyu nataka kumuoa asiwe na kikwazo chochote. Unaelewa? Kwa hiyo nikawa nafanya extra. Namfulia, nafanya yani hivyo. Sasa kinachoniuma ni kwamba nimebeba mimba. Nina mimba ya miezi 5 na akawa ananiambia usijali, mimi na wewe nitakutoa hapa nikupeleke sehemu uende ukajifungue, yani hutokuwa na shida. Sasa kilichonileta kwenu ni kwamba juzi hapa nyumbani kulikuwa kuna sherehe. Unajua nimeambiwa tu andaa mazingira, wamekuja watu, wamekuja kupika, sherehe imeandaliwa, mapambo nini, sherehe kubwa tu, sikujua ni ya nini kwa sababu sikuuliza. Hiyo sherehe ilikuwa ni sherehe ya kumtambulisha mchumba wake, walishaenda kumbe washaenda kutoa mahari, mimi nilikuwa sijui. Kwa hiyo sherehe ilikuwa ni sherehe ya kukutanisha pamoja, ya kujumuika pamoja na familia yake wajuane. Na pia wamepata visa za Canada, yani wana mpango wa kusafiri wa kwenda kukaa moja kwa moja Canada. Baada ya hapo nimejaribu kuongea naye ananikwepa, yani hataki kuongea na mimi, yani sijaongea naye chochote mpaka sasa hivi mimba na miezi 5. Na kusema kweli tangu niwe na hii mimba, yani tangu niwe naye hajawahi kunipa hata 100, na mimi sijataka kumuomba kwa sababu nilimwamini.